Haya, tuko kwenye michezo sasa. Waziri wa michezo nchini Salim Mvurya amefanya ziara kwenye uwanja wa Talanta hapa jijini Nairobi kuangalia hatua zilizopigwa kwenye ujenzi wa uwanja huo. Uwanja huo ambao utakuwa wa soka na raga utakuwa moja ya viwanja vitakavyoandaa mchuano wa AFCON mwaka 2027. Lukman Mahmud ana taarifa kamili.
Ni uwanja ambao ujenzi wake ulizinduliwa mwezi Machi mwaka 2024 na Rais William Ruto, na kwa sasa tayari umeanza kuonyesha ishara nzuri za maendeleo yake. Uwanja ambao utakuwa na uwezo wa kustiri mashabiki 60,000 kwa wakati mmoja, ukipangiwa kuandaa dimba la mataifa bingwa Afrika AFCON 2027. Ujenzi kwenye sehemu zote za uwanja huo zimeshika kasi huku ukitarajiwa kukamilika kufikia Disemba mwaka huu.
Na hapa kuna kazi nyingi zinaendelea. Ukiangalia sehemu ya juu hapa kuna kazi inaendelea kutayarisha mahali zile terraces ambayo mashabiki wengi wataweza kuketi. Hata jengo mahali limefika bado litaendelea tena juu kama mita zingine 20.
Uwanja wa Talanta sawa na ule wa Kasarani ambao unaelekea kukamilika ndivyo vitakavyoandaa mchuano wa AFCON, huku Nyayo na Kasarani vikipangiwa mchuano wa CHAN mwezi Agosti baada ya kuahirishwa.
Nyayo Stadium basically, wakati tulikuwa tumetembea kule, kuna maendeleo makubwa. Ile chumba ya kubadilisha ama changing room zilikuwa zimekamilika, maofisi ya CAF, kiwanjani kwenyewe nyasi ziko sawa, magoli yako sawa, kila kitu iko sawa.
Uwanja huu pia utaipa Kenya nafasi ya kuwa mwenyeji wa michuano mbalimbali ya kimataifa utakapokamilika. Ni katika uwanja huu wa Talanta City Stadium ambapo Kenya itakwenda kuandika historia ndani ya miaka miwili ijayo, Mungu akipenda, kwa kuandaa dimba la AFCON 2027 kwa ushirikiano na Tanzania na Uganda. Lukman Mahmud, Runinga ya Citizen, Nairobi.